Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini?
Mtazamaji.
Uliza.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Bi Khadija na kaa Fuoni Michenzani.
Mashaallah, Bi Khadija, habari za Zanzibar huko?
Fuoni Michenzani.
Naam.
Suala langu mimi nataka shekhe anifahamishe baina ya mwezi huu. Mwezi huu unaambiwa ukifunga una fadhila zake, yani kila siku ina fadhila zake. Wanofunga mwezi mzima kuna fadhila zake, wanofunga mwezi 15 kuna fadhila, na wanofunga siku nyingine. Naomba shekhe anifafanulie ni fadhila gani hizo kama utafunga mwezi mzima.
Okay, nimekufahamu inshallah. Bibi Khadija, fanya subira, baada ya muda mchache nitakujibu inshallah.
Haya, asante.
Naam. Ndugu yetu au Bi Khadija wa Zanzibar, yeye alitaka kujua mwezi huu una fadhila gani na siku ya tasa tarehe mwezi 15 baadhi ya watu wanaiadhimisha kwa kukesha pengine usiku na wengine wanafunga. Je, ni katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hakika imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwezi huu wa Shaaban alikuwa akifunga sana. Lakini hata hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunga mwezi mzima kama anavyosema Mama Aisha ambaye ni rawi hadithi ambayo ndio tunaitumia. Kwa maana anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika Shaabani na miezi mingine akifunga, na kila mchana wakati mwingine mpaka tunasema pengine hafungi tena, na alikuwa wakati mwingine anafunga mpaka tunasema hali mchana, lakini anasema sikumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi huu wa Shaabani anasema alikuwa akifunga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni kwa yule ambaye alikuwa pengine hafungi fungi mara kwa nyingi, basi akifunga mwezi huu wa Shaabani, akifika mwezi 15 anatakiwa asiendelee kufunga, asubirie Ramadhani. Na kama ni mtu ambaye alikuwa anafunga saumu ya sunna mara kwa mara Jumatatu, Alhamisi, basi anaweza kwenda nazo, lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ajihadhari isije ile yaumu shaka, ile mwezi 29 au 30, kwa maana akashindwa akawa ni mwenye kufunga siku ambayo ni mashaka ndani yake. Ni vizuri akaitenga Ramadhani na siku moja au siku mbili kabisa, ili isiwe ni kwenye kuungana. Kwa hiyo amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo. Ama ibada inayofanyika katika siku ya mwezi 15, wengine wanaita ni qismatu rizqi na nini, hii si haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanakesha usiku wake, wanatoleana mawaidha, alafu asubuhi yake wanaamka wamefunga, wanaita ni saumu ya nisfi Shaaban. La, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam saumu hii, na hadithi zilizokuja zote ni dhaifu, hazina sanad. Kwa maana mtu anaswali sio rakaa 100 na kila rakaa moja anasoma kul wallahu mara 10. Sasa hii haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo yametungwa wala hayana ushahidi uliokuwa umethibiti. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi huu alifanya ibada hizi kwa kukithirisha kufunga, na ibada nyingine nyingine zile alikithirisha hata usiku wa siku zote. Maana sio kuisubiri mpaka hiyo mwezi 15, la, siku zote Muislamu hasa akifika kipindi kama hiki akithirishe ibada, akithirishe saumu, akithirishe kutoa sadaka, na ikiingia Ramadhani ndo kabisa aongeze juhudi ili kuweza kupata fadhila kubwa ambazo zinapatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ama kuihuisha yenyewe mwezi 15 peke yake, la, haikuthibiti katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.